Shemeji, hivi Yesu alivyokuleta hizo funguo akaenda wapi? Ujue mpaka natoka mbinguni sijamuona. Nilitamani sana kumuona ili nimuulize anarudi lini.
Da, yani shemeji mpaka nashindwa kuelezea. Mimi kanifata pale physically kabisa, kanifata yeye mwenyewe Yesu kabisa, ni yeye mwenyewe. Akanambia nichukue zile funguo, nikafungua watu wake. Kwani haujasikia chochote kuhusu funguo nilizoletewa?
Yani cha kwanza, advertise ya kwanza. Baada ya jua tu kunitokea, mimi nimebadilishiwa mpaka jina, nimeambiwa nijiite Mfalme Zumaridi.
Ah, mimi mwenyewe nimeambiwa nijiite nabii mkuu Jodevu.
Aha, kumbe Jodevu ni wewe. Nimesikia Yohana na kuongelea, kumbe ndo wewe. Basi kule wanakujua sana. Mme wangu anashindwa mimi kuniamini. Wakati malaika Gabrieli anitembeza kule, kuna sehemu moja tulipita tukakuta chemchemi ya maziwa, ndio walikuwa na kuongelea pande hizo.
Ah, kumbe mbinguni mzoefu eh?
Ndio vitu vyangu hivyo. Yaani shemeji, mbingu ndogo sana. Yaani mimi nimetembezwa kwa muda mfupi nimeimaliza.
Hawa wote na waswaga hospitali. Dokta, vipi kuhusu mke wangu na rafiki yangu wanaendeleaje?
Mbona hawana matatizo?
Unataka kuniambia hawajakwambia chochote ukaamini kama wale ni chenga za vitumbua?
Mkeo kasema kachoma sindano ya uzima alipofika mbinguni, na kasema sindano za mbinguni ni kubwa kama mitungi ya shisha.
Shisha mbinguni?
Ndiyo. Alafu yule mwingine kasema na funguo yangu ya uzima Yesu kamwachia. Alichonichanganya zaidi, kanaambia eti Yesu kaondoka namba yake ya simu, kamwambia atakuwa anamtumia picha za idadi ya watu wanaofungua kwa WhatsApp.
Yaani Yesu anatumia WhatsApp na bado hujaamini kama wamelogwa?
Yaani mpaka hapo mimi sielewi.
Nani dokta? Nakuja. Acha kwanza nikaongea na mama yake.
Hakuna shida.
Mama mkwe, yaani mambo sio mambo. Mwanao kamwambia dokta alipofika mbinguni aliumwa akachoma sindano ya uzima, na sindano za mbinguni zipo kama mitungi ya shisha. Sasa sijui aliumwa dege dege wakati yuko mtoto. Hebu kwanza nikuulize kitu mama mkwe. Huenda tunazunguluka kumbe ni vitu vya kulizi. Baba yake, yaani mumeo, zimo zote kichwani zinamtosha.
Mkwe jiheshimu, huko ni kunitusi. Mume wangu ni mzima, hana hata tatizo la kidole hana.
Hakuna chizi kwenye ukoo wenu?
Hayupo.
Una uhakika? Ile siku ya harusi yetu kuna yule alikuwa anacheza mpaka MC akiongea. Sio ndugu yenu yule?
Yule ni chizi wa mtaa mkwe. Mbona hata kutuvunjia heshima? Sisi hatuna machizi kwenye ukoo wetu. Hebu tuongee hapa, tunafanya nini kuhusu ya mtoto jamani?
Ni kwa nini wametuleta hospitali?
Sasa nabii mkuu, kama ulivyosema nikuite. Ehe, ujue kuna vitu vipo huku duniani mbinguni havipo.
Kwa nini shemeji? Eti shemeji nani Mfalme Zumaridi? Kwa nini unasema hivyo?
Yaani nikikwambia hauwezi ukaamini. Hiyo Simba mbinguni haipo. Hiyo Yanga wachezaji wapo nusu. Huyo Mayele kafika mbinguni kaanza kutania malaika, wakamhamisha mbingu.